Nipashe
Rebeka!
bana wewe hii. Jamani. Bwana mtu katoka na kiti rafiki yangu hiyo bwana. Hii haijawahi kutokea hiyo, mtu katoka na kiti.
Kesi ile.
Sasa Nipashe la leo limeandika sakata binti wa Yombo la fukuta.
Na bwana,
Binti
La Yombo la fukuta.
sisi ndio tunalitaka fukuto sasa. Mwaga maji.
Sasa TLS ya Boniface
Naam.
Mwabukusi
Mwabukusi, Zitto Zuberi Kabwe wamejitosa na hoja nyeti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kesi mpya yafunguliwa dhidi ya afande.
Ehe.
Najua hapo ndio unapotaka hapo kwa afande ndio
Anayecheka mwisho ndio
ndio anacheka
anacheka.
anayecheka sana.
sana.
Sasa sikiliza nukuu mbalimbali.
Ndio.
Tuanze na kaka yetu Mwabukusi.
Karibu.
Boniface
Na samani na tulimuomba hapa Mwabukusi na taasisi ipo na taasisi yake wafanye jambo.
na nukuu na sauti yake ipo, utaisikia. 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 Ndio na Mwabukusi tunasimama Mwabukusi mama na
Tuko na Mwabukusi. Tuko na wewe kaka. Tunasimama na TLS.
LS hata kama sisi sio wanachama.
alafu hii ni TLS ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu.
Ndio.
Yaani imechelewa sana.
Ndio. Ndio.
TLS hii imechelewa sana.
Ndio. Na hapa ndio itatengeneza bondi na sisi.
Ne? Ndio na sisi.
Ewa.
Hapa kwenye huyu binti.
Ewa.
Kwenye huu mtiti. Sasa TLS inasema kupitia kwa rais wake inapongeza hatua za kufikishwa mahakamani wanaodaiwa kutenda uhalifu huo.
Naam. Ndio. Ndio.
Hiyo moja sawa,
Safi,
Hiyo moja,
makofi.
safi, safi.
makofi.
Hiyo serikali,
Hiyo
Hiyo sawa.
mahakama, jeshi la polisi.
salute.
Saluti.
Lakini tunataka aliyesababisha kufanyika kitendo hicho afikishwe mahakamani mara moja.
Hilo ndio ambalo tunalolihitaji.
Hilo ndio tunataka.
Mimi tangu jana Chumvi, wakati tunajadiliana na kuulizana afande yuko wapi, Moses Zembwela, mimi nimefika nje sijakunywa chai, nimebeba vitafunio nimeenda kunywa nyumbani.
Ndio.
Kwa sababu ni kuna swala limenikaa hapa. Afande yuko wapi?
Sasa angalia watu wangapi kama Bwana Matonge watakuwa hawajanywa chai wanavyojiuliza swali kama hilo.
Imagine.
Sasa Zitto Zuberi Kabwe
Yuko wapi?
Naam.
anasema binti kukaa mikononi mwa jeshi la polisi si salama, haifadhiwe na taasisi za haki za binadamu.
Ndio.
Mnasemaje hapo?
Sasa hapa naunga mkono Zitto.
Mnasemaje kaka? Huko tunasimama na kaka yetu Zitto.
Sasa na Zitto, nasimama na kaka yetu Zitto, na kwa sababu unajua huwezi kupiga kona afu uende ukafunge mwenyewe.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Hata uwe na mbio kiasi gani?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Bwana tafadhali bwana.
Haiwezekani.
Yaani wewe ndio unapeleleza, wewe ndio uko na shahidi, wanaotumiwa wanataja kama mna ujamaa. Bwana.
Hii kweli haijakaa vizuri. Hiyo nimekuelewa hata mimi.
Unga wa ngano unakandwa muda wa chapati na unakandwa pia muda wa andazi.
Ndio.
Tofauti yake tu, hii inasukumwa, hii inakatwa.
Inakatwa.
Hiyo ndio tofauti kubwa.
Chapati inasukumwa, andazi linakatwa, lakini yote ngano.
Yote ngano.
Sasa angalia usije ukajichanganya ukaona mtu anakanda unga, wewe ukaona picha tu ule wa chapati. Subiri tamati, atasukuma au atakata. Ndio ujue nini kitatokea.
Ndio ujue. Sasa yupo Rebecca Gyumi.
Ndio, ndio.
Yeye anasema aliyeagiza yale yote yafanyike yuko wapi?
Gyumi, kumbuka ndio alienda mahakamani.
Ni unaona bana, kwani sheria zetu ni za watu fulani na wengine haziwagusi? Afande akamatwe na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Kwani
Huyu ni
Huyu afande
ndio yule ambaye
mwasisi wa
ndio huyu ambaye tunasikia.
baadhi ya watu wana
Msichana Initiative.
Na unajua kwa sababu haijakanushwa, haija nini mpaka sasa hivi kinachosema bwana ndio yule ambaye yuko kwenye chombo fulani na jina lake linaanzia na F.
mitandao. Na mitandao kuna baadhi ya watu wamemposti. Sasa mbona yeye hajakanusha kama sio mimi?
Mbona kwamba sio mimi?
Chombo kile hakijakanusha.
Chombo kile hakijakanusha kwamba sio huyu,
Yakanusha
Taasisi ambayo anafanyia kazi haijakanusha.
hakijakanusha.
which is which.
Which is which?
Itakuwa wichi.
Umezungumza vizuri, umeuliza vizuri sasa.
Na hiyo which sio ile WHICH. Ile witch ya mchawi.
Ai sasa.
Which is which?
Si ndio maana mimi nikamwambia itakuwa wichi.
Which is which?
Ha?
Itakuwa wichi.
Kurasa za magazeti.